Karibu sana, ni kujuze tu kama tunavyofahamu kuwa michuano ya mataifa huru barani Afrika kwa maana ya AFCON makala ya 34 inaendelea kule nchini Ivory Coast, na Ivory Coast ndiye mwenyeji wa michuano hii akiwa katika kundi A. Mchezo wake wa mwisho umekamilika kwa Equatorial Guinea kuondoka na ushindi wa magoli 4-0, na mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, mashabiki wa Ivory Coast ambao ndio wenyeji wa mchezo huu na ni wenyeji wa michuano hii wameonekana waking'oa viti, lakini pia kuleta fujo za hapa na pale, ikiwa tu ni kutokukubaliana na matokeo ambayo yametokea, lakini pia ni kuonyesha kutokukubaliana na kiwango cha timu yao ya taifa ya Ivory Coast. Tukumbuke kuwa mchezo wa kwanza wa Ivory Coast walishinda kwa magoli 3-0 dhidi ya Guinea Bissau, lakini mchezo wao wa pili walikuja kupoteza dhidi ya Nigeria, lakini hii leo wamekubali kichapo cha magoli 4-0 kutoka kwa Equatorial Guinea. Mashabiki hawa unaowaona hapo ni katika uwanja wa Alassane Ouattara, wanaonekana kung'oa viti hivyo na kuharibu mara baada ya kutamatisha michezo yote mitatu. Kwa maana hiyo msimamo unasomeka Equatorial Guinea yupo juu akiwa na alama zake 7, Nigeria akiwa na alama zake 7, wakati huo wao kama Ivory Coast wana alama 3. Hadi sasa matumaini makubwa ya Ivory Coast ni kupita kama best loser kwa sababu nafasi ya kwanza na ya pili wameikosa. Hiki ndicho ambacho kimetokea katika uwanja wa Alassane Ouattara mara baada ya mchezo huo kutamatika. Endelea kusalia hapa hapa, tutazidi kujuzana zaidi ni kipi ambacho kinaendelea kule nchini Ivory Coast.